Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy, my boy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Leo ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu, simulizi inayoitwa Nyumba ya Wachawi. Mjomba, mbona hivyo leo mjomba? Ni nini kimekukuta mjomba wangu? Au utakuwa unajutia kwa vile baba alikwambia uende kumzika shangazi, lakini wewe ukakataa mjomba? John bado aliendelea kuwa kimya hivyo hivyo. John aliendelea kuwa kimya tu bila kujibu chochote, kumjibu chochote mjomba wake. Mjomba, sasa usiponiambia ni mimi mjomba, ni nani utamwambia mwingine? Au kwa sasa hata mimi haunipendi mjomba? Niambie mjomba. Sabrina yeye ndiye aliyekuwa akielewana sana na mjomba wake, hivyo John alishindwa kukaa kimya. John alianza kumwelezea yale yote yaliyomsibu mpaka kuanza kuwa analia leo mtoto wa kiume. Yani mjomba, yani mjomba mimi hapa yani wewe mjomba mimi hapa kinachoniliza yani sio huyo baba yako, na wala kinachoniliza mimi hapa wala sio huyo marehemu huyo aliyokufa yani huyo shangazi yenu huyo, bali mimi yani mjomba yani hapa mimi kinachoniliza ni Zawadi mjomba, yani Zawadi tu. Kwani sasa mjomba, huyo Zawadi anakuuliza Zawadi kwa nini anakuuliza? Na pia kwani huyo Zawadi ni nani kwako? Alafu Zawadi ni nini sasa? Au ni nini unamaanisha mjomba? Zawadi au Zawadi mtu mjomba? Yani mjomba, Zawadi bwana, Zawadi ni mpenzi wangu yani mjomba unajua nini? Yani huyo Zawadi huyo yani anaishi maeneo ya pale senta, anaishi senta ya kati pale yani. Yani mjomba, yani Zawadi yani mimi nilikuwa nampenda sana yani, nilikuwa nampenda kinoma yani. Na pia mimi na Zawadi tulikuwa tumeahidiana mambo mengi sana mjomba. Yani tulikuwa tumeahidiana kwamba yani siku moja nije kumuoa. Alafu eti cha kushangaza yani mjomba, yani nimeacha tu mjomba yani. Yaani cha kushangaza yani leo mida ya saa 7 huyo Zawadi ameolewa ndoa ya mkeka yani amefunga ndoa ya mkeka na mwanaume mwingine. Yani mjomba, yani hata mimi sijui yani kosa langu ni nini yani mpaka tu yani ameamua tu kuolewa huko na mwanaume mwingine yani mimi hata sijui tu yani. Sasa mjomba, pole kwanza jamani. Pole mjomba wangu, ila huenda huyo mwanamke alikuwa sio chaguo la Mungu. Akuchaguliwa na Mungu awe mke wako, ndo maana ameolewa na mwanaume mwingine mjomba. Mjomba wangu, muombe tu Mungu atakuletea mwanamke mwingine ambaye atakaye kupenda. Maana huyo Zawadi angelikuwa anakupenda mjomba, asingekubali kuolewa na mwanaume mwingine, ila alikuwa hakupendi, ndio maana hata Akakubali kuolewa na mwanaume mwingine, mjomba wangu. Sasa sikia nikwambie mjomba, yaani huyo mwanamke alikuwa ni chaguo la Mungu, ndio maana hata Mungu akamleta kwenye maisha yangu. Yaani ndio maana Mungu akamleta kwenye maisha yangu. Mbona hapa kijijini kuna wanawake wengi tu, eh? Kuna wanawake wengi tu hapa kijijini, lakini Mungu kwa nini amemleta yeye? Ameolewa tu, yani mtu, yani mchumba wangu anaolewa tu yani.
Baada ya hayo maneno, John alitoka sebuleni na kuelekea ndani ya geto lake, ambapo geto lake lilikuwa liko nje ya nyumba kubwa. Sabrina alibaki mawazoni, hasa akimfikiria mjomba wake, maana Sabrina huwa hapendi kumwona mjomba wake akiwa kwenye hali ya unyonge wala mfadhaiko wa kwenye sintofahamu katika wakati wowote ule. Sabrina alikuwa akimpenda sana mjomba wake, hivyo hakukubali kuliacha hili lipite. Sabrina alikuwa ameivisha chakula aina ya wali pamoja na mboga aina ya mboga ya kansolele iliyoungwa karanga, vitunguu pamoja na nyanya. Sabrina alikuwa anampenda sana mjomba wake, hivyo hakukubali kuliacha hili lipite. Sabrina alikuwa ameivisha chakula aina ya wali pamoja na mboga aina ya kansolele iliyoungwa karanga, vitunguu pamoja na nyanya. Kansolele yani ninamaanisha ule uyoga ulio mdogo mdogo. Sabrina alishindwa kabisa kula chakula. Sabrina alikaa akimuwazia mjomba wake mpaka mida ya saa 4 za usiku akiwa sebuleni. Sabrina amepata wazo baada ya mawazo mengi akilini mwake.
Yani mimi yani hapa kwa kweli mimi siwezi kumwacha mjomba wangu alale bila kula. Yani hapa cha msingi hapa nipakue tu chakula kingi, kisha niende nikale pamoja na mjomba wangu. Nikale na mjomba wangu, maana hata mimi mwenyewe nina njaa, lakini siwezi kula peke yangu.
Sabrina aliweza kuwa anabisha hodi kwenye geto la mjomba wake huku akiwa amebeba hotpot pamoja na maji kwenye jagi.
Hodi mjomba, hodi mjomba, fungua mlango. Mjomba, fungua basi mlango mjomba. Sasa mjomba bwana, niache nilale bwana mjomba, mimi nimechoka. Niache nilale bwana mjomba, tutaongea kesho mjomba wangu. Hapana bwana, hapana. Hebu niache. Mfungua bwana mjomba, mimi kichwa kinaniuma mwenzako. Kichwa kinaniuma mjomba wangu, fungua.
Johnny ni kipenzi sana cha mjomba wake Sabrina, hivyo Johnny asingeliweza kumuacha nje mjomba wake, maana aliambiwa mjomba wake ya kwamba mjomba wake Sabrina kichwa kinamuuma. Basi Johnny aliposikia tu kuwa mjomba wake Sabrina kichwa kinamuuma, basi John alifungua mlango, kisha Sabrina akaingia na akakaa kwenye sturi pale maeneo ya sebuleni, maana geto la John lilikuwa lina chumba kimoja na sebule. Hapo John alimwambia mjomba wake,
Sasa pole mjomba, kwa unaumwa kichwa. Pole bwana mjomba wangu bwana. Sasa hebu subiri kidogo niende hapo dukani nikanunue panado. Sawa mjomba?
Hapana bwana, hapana bwana mjomba, mimi sitaki panado mjomba, na wala mimi siumwi mjomba, bali mimi nimeshindwa tu kula peke yangu, hivyo nikawa nimechukua chakula nije kula na wewe mjomba, tule wote bwana.
Ina maana kumbe mjomba haumwi kichwa.
Ndiyo mjomba, siumi kichwa.
John pamoja na Sabrina walianza kula chakula, lakini John alikuwa akila chakula huku akiwa ni mwingi wa mawazo.
Pole mjomba, pole kwa kusalitiwa na mpenzi wako, pole.
Bado sijapoa bwana mjomba, sijapoa mjomba. Maana kidonda chenyewe bado kinavilia tu maji, yani kinatoa maumivu makali kweli moyoni yani.
Alafu mjomba, hivi kwa mfano ukiambiwa uchague mmoja kati ya huyo Zawadi wako au huyo Zawadi wako huyo mpenzi wako au unichague mimi Sabrina mjomba wako, utamchagua nani?
Mjomba, mimi nitamchagua Zawadi bwana.
Ii mjomba, ina maana kumbe mimi haunipendi mjomba wangu. Haunipendi wewe eti mjomba?
Sio kama sikupendi mjomba wangu, nakupenda sana, lakini tu siwezi kukuchagua wewe kwa sababu siku zote anayechaguliwa huwa sio ndugu, bali ni mpenzi.
Kwa nini mpenzi sasa? Afu usimchague ndugu yako?
Kwa sababu mpenzi anaweza kunipa kile ambacho wewe mjomba wangu hauwezi kunipa. Hivyo yote kwa sababu wewe ni ndugu yangu, hauwezi kunipa. Yaani wewe ni mjomba wangu, hivyo hata kama ukinipa, ukinipenda kwa moyo wako wote, lakini hauwezi kunipa vyote bwana. Utanipenda tu, utakuwa unanipiga pigia hapa basi, lakini huwezi kunipa kama vile anavyonipaga mpenzi wangu.
Mjomba, kumbe unipendi wewe. Sawa tu mjomba, yaani unamchagua Zawadi unaniacha mimi ndugu yako. Basi tu.
Hapo ndipo Sabrina aliacha kula chakula na kuanza kulia. Sabrina aliinuka kwa hasira na kuanza kutimua mbio kuelekea chumbani kwake. Hapo naye John aliinuka na kumfuata mjomba wake. Sabrina yeye alikimbia mpaka chumbani kwake na kujifungia mlango. John alibisha hodi sana, lakini Sabrina hakutaka kabisa kufungua mlango. Na baada ya kama dakika 2 hivi, John alihisi ukimya usio wa kawaida chumbani kwa mjomba wake. Alichokifanya John, alichungulia vizuri chumbani. Hapo ndipo John alimuona mjomba wake Sabrina akiwa kwenye maamuzi magumu. Mjomba wake alikuwa kwenye maandalizi ya kufunga kamba ili ajinyonge.
Oh my God. Why? Sasa mjomba, hebu mjomba usifanye hivyo bwana mjomba. Mjomba, fungua mlango bwana mjomba. Mjomba fungua mlango basi, usijinyonge bwana. Unafikiri mimi babu ndakuja kumwambiaje ukijinyonga kwa mfano yani? Yaani unazingua sometime wewe.
John alijitahidi kadiri alivyoweza kutaka kuvunja mlango, lakini mlango haukuvunjika. John kila akimuita mjomba wake Sabrina, lakini Sabrina aliuchuna kimya. Kupitia tundu, John alichungulia tena chumbani. John alimuona mjomba wake akiwa tayari amepanda kwenye sturi, huku kichwa chake kikiwa kwenye kamba shingoni mwake, tayari kwa ajili ya kujinyonga. Yaani amebakiza tu kidogo, yaani Sabrina akisukuma tu sturi, basi kwa kuwa Sabrina ni mtoto wa Kiislamu, basi sauti za Waislamu zitasikika zikisema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ujue kesho yake sauti za watu zitasikika Ikisema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. John alishindwa hata kupiga kelele ili kuwaita majirani ili waje watoe msaada wowote ule kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya binti huyu. John alishindwa kabisa kupiga kelele kuwaita majirani. John alikaa chini na kusema kwa sauti,
Mjomba wangu Sabrina, wakati ule ambao tunakula chakula mjomba, uliniuliza hivi ya kwamba kama kwa mfano nikiambiwa nichague kati ya Zawadi na wewe, mimi nikakujibu kwamba nitamchagua Zawadi, lakini mjomba wangu, basi mimi simchagui Zawadi. Mimi nakuchagua wewe mjomba wangu Sabrina. Afadhali mjomba, usijinyonge. Usijinyonge.
Wakati John akiwa anaendelea kuongea maneno huku akiwa tayari amekwisha kukata tamaa, basi masikio yake yalihisi kusikia sauti ya sturi ikianguka chini. Oh. Hapo sasa John akaishiwa nguvu, aliishiwa nguvu kabisa na kuamini kwamba kama sturi imeanguka basi mjomba wake atakuwa akining'inia kambani. Yaani John anasema,
Da. Yani kiutani utani tu nimejikuta na kupoteza, yani napoteza vyote. Napoteza vyote kwenye maisha yangu. Kiutani utani tu. Yani mimi napoteza vyote kiutani utani tu. Yani kwa sasa sina chochote. Hapo mwanzo nilimpoteza mama yangu wakati ananizaa mimi kwenye chumba cha operesheni. Na baadaye nikampoteza mpenzi wangu Zawadi baada ya kuwa ameolewa. Lakini sasa nakupoteza tena wewe, jicho langu Sabrina. Miayusho hii, miayusho.
Wakati John akiwa kwenye bumbuwazi na hata asijue cha kufanya, ndipo tena masikio yake yalihisi kusikia sauti ya kitasa cha mlango kutoka kwa mjomba wake. Mlango unafunguliwa. Hapo John kwa haraka sana, John aliinuka na kutazama kwenye mlango. Hapo John macho yake hayakuamini kuiona sura ya mjomba wake, sura ya mjomba wake ikiwa mbele yake. Kisha mjomba wake alirudi ndani, naye John alimfuata mpaka chumbani. Hapo John kwa haraka sana aliingia chumbani kwa mjomba wake na kumkumbatia mjomba wake, huku wote wawili wakiwa wanalia. John analia, Sabrina analia. Sasa ni nani atambembeleza mwenzake? Wakati wakiwa wamekumbatiana huku wakiwa wanalia wote kwa pamoja, hapo ndipo ilisikika sauti ya John ikisema tena, ikisema kwa sauti ya chini sana,
Mjomba, mjomba, kwa nini sasa ulikuwa unataka kujinyonga mjomba wangu? Kwa sababu wewe unampenda sana huyo Zawadi. Zawadi alikusaliti, lakini unampenda yeye kuliko mimi. Mimi mjomba wako ambaye siku zote huwa ninakuheshimu na kuthamini na kukujali pia. Yaani mjomba wangu, usingesema kwamba eti kati ya mimi na Zawadi unamchagua mimi.
Walai nakwambia, walai nilikuwa najinyonga. Sasa mjomba, sasa mjomba, sasa wewe hamna shida basi, pole. Lakini basi wewe lala, alafu mimi niende nikalale upumzike, maana kesho si una mtihani mjomba wangu. Lala bwana seti. Jamani, kwa nini mimi sitaki bwana?
Waliendelea kulia huku wamekumbatiana kwa pamoja.
Sawa mjomba, sasa mjomba, sasa wewe lala upumzike, maana kesho utakuwa na mitihani wewe. Hapana mjomba, hapana mjomba, mimi sitaki. Sasa mjomba, hutaki kwa nini mjomba? Mjomba, mimi sitaki mjomba, mimi nataka tulale wote. Sasa mjomba, tulale wote mjomba, hiyo kwio. Sasa mjomba, sikia nikwambie, mimi naenda kulala bwana, mimi naenda kulala, siwezi kulala na wewe chumba kimoja bwana mjomba. Sasa mimi nataka tulale wote mjomba. Sasa mjomba, kama unataka tulale wote sawa, lakini mimi nitalala chini, lakini wewe alafu wewe utalala kwenye kitanda hicho, kitanda chako hicho. Hapana mjomba, mimi mjomba sitaki wewe ulale chini. Mimi nataka tu tulale wote kitandani. Ili nikupe kile ambacho alikuwa anakupa Zawadi mpaka ukampenda sana Zawadi yeye kuliko mimi. Mimi nataka tu nikupe hicho alichokuwa anakupa Zawadi mjomba. Nataka nikupe tu mjomba, ili na wewe unipende zaidi ulivyokuwa ukimpenda Zawadi wako huyo.
Hapo mwanzo walikuwa wamekumbatiana, lakini Sabrina alivyokuwa anaongea yale maneno, basi John akawa amejitoa kwenye kombato la mjomba wake. John anamwambia mjomba wake,
Sasa mjomba, mimi ni kama nitawezaje sasa? Unataka uniingize majaribuni mjomba? Hapana bwana mjomba, mimi siwezi kulala na wewe bwana, kwa sababu wewe bwana ni ndugu yangu bwana, mimi sitaki bwana. Sasa mjomba, kama mjomba hutaki nilale yote, basi mjomba, mimi najinyonga tu, mimi najiua tu mjomba, kama hutaki tulale wote. Sasa lakini Sabrina bwana, wewe ni mjomba wangu, na yule Zawadi unamzungumzia alikuwa ni mpenzi wangu. Hivyo itawezekanaje sasa mimi unipe wewe unipe kile ambacho alichokuwa akinipa bwana Zawadi bwana? Acha bwana. Sasa mjomba, nikwambie mjomba, yani wewe utachagua mmoja sasa, utachagua mmoja, mimi nife au nikupe kile alichokuwa nakupa Zawadi. Ukiondoka ndo mimi najiua.
Hakika John alikuwa kwenye mtihani mgumu sana. Alikuwa katika mtihani mgumu sana usiku wa leo. Yaani John mawazo mengi akilini mwake. Anawaza ni kweli alale na mjomba wake.
Sasa mjomba, babu na bibi wakaja wakajua kama mimi na wewe tulilala wote hapa, itakuwaje? Itakuwaje? Jamani mjomba, sasa unafikiri watajuaje? Kwani ni nani atatuona na wakati sisi tuko peke yetu chumbani usiku? Si tutafanya kwa siri tu mjomba, au wewe ndo utaambia akina baba akija?
Basi hapo John alikuwa amebananishwa vikali sana. John hakuwa na namna nyingine ya kukataa. John ilimbidi tu kukubali kupewa penzi na mjomba wake. Naye Sabrina bila choyo wala bila aibu alimpa mjomba wake. Sabrina alimpa mjomba wake, naye mjomba wake alivyopewa akachukua Akaweka wa. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa kipekee sana kwa hawa wawili. Usiku wa jana uliisha, jua nalo likachomoza, na leo ni siku nyingine. Ni kweli John pamoja na Sabrina, ni kweli kabisa waliweza kushiriki tendo mtu na ndugu yake, John pamoja na Sabrina, ambapo ni mtu na mjomba wake. Waliweza kupeana utamu jamani. Na kwa sasa ni saa 5 za asubuhi. Sabrina yuko kwenye chumba cha mtihani, lakini Sabrina hawazi chochote kabisa juu ya mtihani, bali isipokuwa yeye wakati huu anawaza kuhusu kile alichokifanya na mjomba wake. Sabrina anasema ndani ya moyo wake, anajisemea ndani kwa ndani,
Aisee, yani sijui ni shetani gani alinipatia jana. Yani usiku jana, yani mimi kweli ni wa kutembea na mjomba wangu. Yani da. Sasa sijui uso wangu nitaweka wapi mbele ya mjomba.
Kule ni shuleni ambako Sabrina anafanya mtihani wake. Sasa na kupeleka nyumbani aliko John. Leo John ameshinda nyumbani na yoyote sio kawaida yake. John leo amepika chai nyumbani na hiyo sio kawaida yake. John leo hajavuta kabisa bangi pamoja na sigara na hiyo sio kawaida yake. Kwa sasa John ameshiba na wakati huu amejiegesha kitandani. Wakati huu amejiegesha kitandani, John anajisemea,
Da, yani kweli nimeamini kwamba ule usemi usemao kwamba mvua nyesha tujue panapovuja. Hakika huyu mjomba wangu huyu amemzidi kila kitu Zawadi, yani Zawadi kwa mjomba wangu, yani Zawadi hata kama afiki hata robo, yani huyu mjomba wangu ni mtamu, ni mzuri kweli, yani leo amenifanya mjomba wangu mimi hata nisiwe na hamu ya kuvuta bangi wala sigara, yani namfikiria tu yeye, yani da, mjomba wangu huyu, mjomba wangu nono huyu, mnono yani huyu mjomba wangu. I love you Sabrina, I love you Sabrina, mjomba wangu.
John ameanza kumpenda kiukweli Sabrina. Hakika sasa John anampenda kweli mjomba wake. Yaani John jana alionjeshwa kidogo tu, lakini yeye ameanza kumpenda mazima. Japokuwa Sabrina wakati akiwa shuleni kwenye chumba cha mtihani alikuwa akijutia kile alichokifanya yeye pamoja na mjomba wake, lakini aliporudi nyumbani bado kale kamchezo kaliendelea tena. Yaani John pamoja na Sabrina waliendelea kuwa wanashiriki tendo mara kwa mara. Sasa wakawa kama sio ndugu, sasa wakawa kama mke na mume. Maana kuna wakati Sabrina alikuwa akilala kwenye geto la John na kuna wakati John alikuwa akilala kwenye chumba cha Sabrina. Ni wiki moja sasa imepita, babu pamoja na bibi wa John wanarudi nyumbani wakiwa na watoto wao wawili wadogo. Hatimaye leo wanarudi nyumbani baada ya kuwa wiki moja wamekuwa msibani. Wamefika nyumbani mida ya saa 10 za jioni. Lakini baada ya kuwa wamefika nyumbani, walikuta mabadiliko nyumbani. Kwanza nyumba haina mtu.
Pili, stoo ya chakula. Stoo ya chakula walikuwa wameacha magunia 20 ya mahindi, lakini walishangaa kukuta magunia 5 tu. Pia waliacha mpunga magunia 15, lakini walishangaa kukuta magunia 4 tu. Walikaa kuwasubiri John pamoja na Sabrina, lakini mpaka mida ya saa 3 za usiku ilifika, hakuna mtu aliyekuja nyumbani. Lakini wakati wanatembea tembea, bibi na babu, ndipo walipoiona bahasha, na baada ya kuichukua bahasha hiyo, ndani yake waliikuta barua. Barua ilikuwa ikisema ya kwamba baba na mama, kwanza nawaombeni msamaha sana, maana mimi mtoto wenu nimeondoka nyumbani pamoja na mjomba wangu. Hivyo kwa pamoja mimi na mjomba wangu tunawaombeni sana msamaha. Baba na mama, mimi nimeamua kuacha shule na nimeamua kwenda kutafuta maisha pamoja na mjomba wangu. Baba na mama, mtusamehe sana kwa kuwa tumewapa hasira na hasara, kwani tumeuza mahindi pamoja na mpunga ili kupata nauli na pia ili tupate pesa ya kuanzia maisha huko tunakokwenda. Baba na mama, mjomba hajanishawishi kuacha shule na wala hajanishawishi kuondoka nyumbani, bali tumeondoka kwa kushirikiana na kupanga kwa pamoja. Hivyo basi, baba na mama, msitutafute, kwani sisi tuko salama. Asanteni kwa malezi, asanteni sana wazazi wangu. Ni mimi mtoto wenu Sabrina. Baba na mama walihudhunika sana baada ya taarifa hiyo. Waliumia na kuwa hoi bin taabani, walilia, walifurukuta, waligaragara, walijitupa huku na kule, lakini ndio hivyo tena, watoto wameondoka nyumbani. John pamoja na Sabrina walihama kabisa mkoa wa Tabora katika wilaya ya Igunga na kuhamia mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga katika kata ya Kitandaka. Huko walifika na kupanga chumba kwa ajili ya kuishi kama mke na mume, na wakati hawa ni ndugu, yani mtu na mjomba wake. Sipoona ya Musa utaona ya Firauni. Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Leo tunaishia hapa, imeishia wawili hawa sasa wameenda Sumbawanga huko. Sumbawanga huko kuna nini? Maana Sumbawanga anasifika kwa uchawi sana. Haya, sasa tukutane siku ya kesho. Kuna mengi sasa ya kutisha huko Sumbawanga, uchawi mwingi wa kutisha na kuogofya utaukuta siku ya kesho, maana hawa watu wameshafika Sumbawanga huko.